Naam, hujambo mwanasoka la Tanzania, na nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa kuendelea kuchagua Sam Media, kwani sisi ni watu wa muhimu sana kwako tunaokusanyia habari za kimichezo zilizojiri na zinazotaraji kujiri kutoka katika pande zote za nchi ya Tanzania mpaka mpakani mwa nchi ya Tanzania, na ukujuza ewe mfuatiliaji wa Sam Media ili upate kuenjoy. Lakini nami nikusihi tu, kabla hujafanya chochote, uweze kubonyeza alama kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe na tuweze kwenda sambamba ili hata siku nyingine uweze kufikiwa na midondoko yetu kiurahisi kabisa pasipo shida yoyote. Lakini nami sitaki kuchosha wala kupoteza muda wako, ila lakini habari kubwa ni kupona kubwa kuliko zote ambayo naenda kujuza ewe mfuatiliaji wa Sam Media ni kuhusiana na kombe la mabingwa wa Afrika ambao tumeweza kumwona mnyama Simba ameweza kusafiri na kuelekea huko nchini Uganda kwenda kuikabili timu ya Vipers. Mnyama Simba alipigwa mara mwisho kipigo cha magoli 3 na Raja Casablanca kutokea huko nchini Morocco, lakini mnyama Simba alikuwa na hasira kwelikweli na alijipanga kwelikweli ili aweze kulipiza kisasi katika timu ya Vipers huko nchini Uganda. Na kweli tumeweza kumuona mnyama ameweza kwenda huko Uganda, na katika kipindi cha kwanza kilipoanza, katika dakika ya kwanza kabisa walipoanza kucheza kati ya Vipers pamoja na Simba Sport Club, tumeona mnyama ameweza kumiliki mpira vizuri na kuweza kucheza vizuri kwelikweli ili aweze kulipiza kisasi. Na kweli Vipers walipojisahau tu, walipoonyesha kiuzembe kidogo tu, tukaona mnyama Simba akaweza kupiga goli moja la kiukatili, ambao goli hili aliweza kulifunga Inonga na kuweza kuwafanya mashabiki wa Simba Sport Club waweze kuamka na kuanza kushangilia na kurukaruka kushangilia ushindi waliopata, maana walikuwa na majonzi makubwa baada ya kupigwa magoli 3-0 na Raja Casablanca kutokea huko Morocco. Kwa hiyo leo Inonga ameweza kufanya mashabiki wa Simba Sport Club waweze kufurahia na kuona raha kabisa na kuona kwamba timu yao kumbe bado ubora wake bado uko pale pale. Kwa hiyo leo ni furaha kubwa kwa Simba, lakini tumeweza kuona kipindi cha kwanza kilipoisha bado Vipers wakazidi kupambana angalau wao waweze kusawazisha, kwa sababu wao walikuwa nyumbani, lakini Simba yeye alikuwa ugenini na ameweza kushinda akiwa ugenini, lakini Vipers ameweza kupambana kweli kweli ili angalau aweze kusawazisha, lakini mambo yakazidi kwa magumu, huku Simba akazidi kuzuia, yani asiweze kuruhusu goli hata moja. Simba ameweza kumaliza mchezo hakuweza kuruhusu goli hata moja, ameendelea kuzuia kwelikweli, huku Vipers asiweze kupata chochote, na hatimaye mchezo ukameisha dakika 90 mpaka dakika za 5 za nyongeza zikaongezwa, lakini bado kwa upande wa Vipers mambo yalikuwa ni magumu, lakini furaha kubwa kwa upande wa Simba Sport Club, yani mnyama Simba, ilikuwa ni furaha sana kwao kwa kujipatia ushindi. Hatimaye mchezo ukameisha na tukaona ushindi ukaenda kwa mnyama Simba, Simba Sport Club, huku mashabiki wakiendelea kufurahia na kushangilia kwa ushindi waliopata, lakini Vipers ameweza kupoteza. Lakini sasa Simba Sport Club bado nafasi anayo ya kuendelea kujitetea ili aweze kujipatia kombe la mabingwa Afrika. Mnyama Simba huwa hakubali kushindwa, lakini leo ameweza kuonyesha uwezo wake kwamba yeye hawezi kushindwa. Lakini mimi sitaki kuongea sana, lakini najua kesho tena kuna mechi nyingine ya Mwananchi ambaye ataweza kucheza na Lille Bamako huko nchini Mali. Lakini tu nikusii, sitaki kuongea sana. Mashabiki wa Simba Sport Club, hii ni furaha yenu, lazima muweze kushangilia. Lakini ngoja mimi nisongee sana, nikusii tu endelea kusubscribe, kulike na kucomment na kushare sehemu mbalimbali ili midondoko yote na habari zote zitakazoweza kutokea mahali hapa ziweze kufikia wewe kiurahisi, mfuatiliaji wetu wa Sam Media. Na hii ni Sam Media Online TV.